Karibu katika video hii. Leo tutakwenda kujifunza sababu ambazo zinapelekea wanawake kuweza kupata tumbo kubwa. Tumbo kubwa ni kikwazo sana kwa wanawake wengi, na wengi wamekuwa wakipambana nayo, huenda labda ni mmojawapo, namna ya kupunguza tumbo. Lakini wengi wamekuwa wakifanya hivyo bila mafanikio kwa sababu hawajui ni namna gani tumbo kubwa linaweza likasababishwa. Karibu sana katika somo hili, mimi ni Dr. Nature. Sababu mojawapo ambayo inaweza kapelekea mwanamke kuweza kupata tumbo kubwa, yani tumbo kubwa tukiacha tofauti na mtu ambaye amepata mimba, tumbo kubwa linaweza likasababishwa na mrundikano wa mafuta kwenye eneo la tumbo. Haya mafuta yanatoka wapi? Mafuta yana sababu mbili au yana vyanzo viwili ambapo yanaweza yakawa yametokea. Chanzo cha kwanza ni mrundikano wa mafuta, mrundikano wa mafuta ambayo yametokana na mafuta mengi ambayo umekula, hasa tunazungumzia mafuta mabaya yanatokana na wanyama, kwa maana ya mafuta ambayo yana rehemu nyingi. Naposema rehemu namaanisha cholesterol, lakini pia mafuta tu ya wanyama ambayo tunaita saturated fat. Mafuta haya mara nyingi yanapokuwa yameingia kwenye mwili, ini linajaribu kuyaelekeza na kuyadirect yaweze kutunzwa na kuhifadhiwa kwenye eneo la tumbo. Kwa hiyo inakuwa ni hatari sana hasa katika afya ya huyu mama, kwa sababu pamoja na kwamba ataonekana vibaya, kuwa na umbo baya, lakini pia inaweza kusababishia magonjwa mengine kama kisukari na magonjwa ya mishipa ya damu pamoja na moyo. Kwa hiyo kitu cha muhimu hapa ni kwamba matumizi ya wanga au sukari rahisi ni chanzo kimoja kikubwa sana cha mafuta haya, kwa sababu unapokuwa unakula vyakula hivi ambavyo nimevitaja, kwa mfano wanga ambazo zimekobolewa au sukari, ndani yake kuna kuwepo na nusu glucose na nusu fructose. Sasa ile fructose inabadilishwa kuwa mafuta na ini, na hivyo kuanza kutunzwa kwenye eneo la tumbo kwa ajili ya matumizi ya siku zijazo. Kwa hivyo ili uwe salama ni hakikisha kwamba unaepuka sana kuweza kutumia vyakula ambavyo vimekobolewa, amini kwa maana nafaka zilizokobolewa, lakini pia matumizi ya sukari. Inawezekana kabisa kuweza kuachana na sukari na ukatumia mbadala kwa maana ya asali na vitu ambavyo havina sukari kwa wingi sana. Lakini sababu nyingine ni wanawake wanaokula sana usiku. Kuna kula usiku alafu kuna kula usiku sana. Yaani chakula chochote ambacho kinaliwa baada ya saa 2 usiku sio kizuri kwa afya yako, kwa sababu baada ya kula ni kwamba unakwenda kulala, na kwa sababu utaenda kulala mwili hauna kazi na kile chakula ambacho umekula. Kwa hiyo maana yake utajaribu kukibadilisha kuwa katika namna ambayo utaweza kukitunza kwenye mwili wako. Na namna ambayo ni nzuri zaidi ya kuweza kutunza kwenye mwili wako ni kuibadilisha na kuwa mafuta, na hivyo mafuta yanazidi kuongezeka kila siku kila siku, hata kama utatumia jitihada gani kuweza kuyaondoa, lakini yataendelea kurudi kwa sababu tabia hiyo hujaiacha. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuzingatia kula mapema kama masaa 2 mpaka 3 kabla hujaenda kulala, angalau kile chakula kiweze kumeng'enywa. Kila saa 1, saa 12 ni muda mzuri sana wa kula chakula cha usiku kuliko kusubiri saa 3, saa 4, saa 5 ndio unapata chakula cha usiku, inaweza ikakuletea shida. Sababu nyingine ambayo inaweza ikapelekea mwanamke kupata tumbo kubwa ni ile baada ya kujifungua. Baada ya kujifungua. Sababu hii ni mara nyingi haiepukiki kwa sababu kujifungua ni tendo la baraka, tendo jema ambalo Mwenyezi Mungu anambariki mwanamke fulani kuweza kupata mtoto. Lakini sasa wakati mimba inatungwa au wakati mimba inaendelea kukua, ile misuli ya tumboni inaendelea kutanuliwa. Kwa hiyo misuli pamoja na zile ya misuli inaendelea kutanuliwa, inatanuliwa na ile ngozi yake pia inaendelea kutanuliwa, na hivyo inatanuka kila siku hadi mtoto anavyozidi kuendelea kukua tumboni. Kwa hiyo inapofikia sasa mtoto ametoka, ameshazaliwa, ile misuli bado imeendelea kutanuka hivyo na ngozi pia inaendelea kutanuka. Kwa hiyo maana yake unaweza kukuta kuna nyama kama kitu nyama uzembe fulani ambayo inakuwa imekaa pale baada ya mwanamke kuwa amejifungua. Kuna njia nyingi za kuweza kutatua hili, lakini nitafundisha wakati mwingine. Sababu nyingine ambayo inaweza ikapelekea mwanamke kuweza kupata tumbo kubwa ni upungufu wa estrogen au kukosekana kwa homoni ya estrogen. Hii inatokea pale mwanamke anapokuwa amefikia mara nyingi anapokuwa amefikia yani anapokuwa ameanza kukosa siku zake kwa sababu ya umri. Kwa hiyo mwanamke anapoanza kufikisha miaka 45, 46, 50 huko, ile hedhi au kupata siku zake kunaanza kukoma, na hivyo ile homoni ambayo mara nyingi inahusika na mambo ya hedhi, yani estrogen, inapungua au inakuwa kwa kiwango kidogo sana. Na kwa sababu homoni ya estrogen inahusika sana na kuweza kuya direct au kuyaelekeza mafuta ambayo huenda labda wakati mwingine yangetunzwa tumboni, inaelekeza yakae kwenye eneo la kiuno, kwa maana ya kwenye makalio pamoja na mapaja. Kwa hiyo ndio maana hata wanawake unavyoona wanakuwa na umbo hilo linaonekana kwa sababu huenda kwa sababu wakati mwingine estrogen imeelekeza yale mafuta badala ya kurundikana tumboni au sehemu nyingine, yanakaa kwenye kiuno kwa maana ya makalio pamoja na mapaja. Sasa estrogen ikikosekana, maana yake mafuta yataanza kurundikana sehemu yoyote tu yanapoona ni vema, hasa tukizungumzia katika video hii tumboni, na hivyo mwanamke kuonekana na kitambi na hivyo kumletea shida yeye mwenyewe, lakini pia muonekano wake kuweza kuharibika. Kuna vitu vingine ambavyo pia vinaweza vikasababisha tumbo kubwa, lakini kwa video yangu kwa video ya siku ya leo, hebu tujifunze hivyo, alafu tujaribu kuendelea kubadilika kwa vile ambavyo tunavifanya ambavyo ni vibaya, vinaweza kutusababishia matatizo, lakini kwa vile ambavyo ni vizuri tuendelee kuvidumisha ili tuweze kuwa na afya njema, lakini pia ubora wa maisha yetu uweze kudumishwa siku kwa siku. Hakikisha kwamba umesubscribe kwenye channel yetu hapa, Nature Care. Ni channel nzuri kwa ajili ya mafunzo ya afya. Tunafundisha afya kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba unakuwa na maisha bora. Karibu sana, lakini kumbuka kushare na kucomment, lakini pia kulike. Tunatarajia sana na tunafurahi sana kusikia kutoka kwako. Karibu sana, hii ni Nature Care.